Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi eneo letu la Tana River tuna wakazi wengi wakiwemo Waislamu na Wakristo na wakiwemo wafugaji na wakulima. Ningehimiza kama kiongozi kwamba tukae kwa amani, sababu amani ni neno lake Mwenyezi Mungu aliposema salamun qawlan min rabbir rahim. Amani ni neno lake Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Mwenyezi Mungu amejiita salamu, maana salamu ni amani. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa hapa Tana River, ninahimiza kwamba tukae kwa amani, tukae na upendo kama ndugu, tukae hali tukiwa ni kitu kimoja. Aliyotutangamanisha pamoja si mwingine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyomleta Mpokomo hapa Tana River ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aliyemleta Muorma ama mfugaji hapa Tana River ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amani hiyo hiyo tunaposhikamana nayo tutakuwa tumeshikamana na neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu wanaoishi wengi katika hapa Tana River wakiwemo Waislamu, wakiwemo Wakristo, hata yule ndugu yako ambaye yuko jirani yako ambaye ni Mkristo, umpe ile haki yake ya ujirani. Mtume anasema aljaru ahaqu bisakbihi, jirani ana haki zaidi kwa ule ukaribu wake. Mbali kwamba sidi ni pamoja na wewe, lakini umuone kama ndugu yako, ukae naye kwa wema, udumishe amani. Hiyo amani ndio inatupelekea sisi kuishi vizuri. Maduka yakawa yanafunguliwa, tunapata huduma, maofisi yanafunguliwa, tunapata huduma, biashara zinaendelea, watoto wanaenda shule, watu wanaenda mahospitali. Ni kwa sababu ya hiyo hiyo amani. Endapo leo amani tutaichezea, amani ituponyoke kama miaka ya nyuma tulivyoona, tutapoteza maisha ya watu ambao hawana hatia, tutapoteza watoto, kina mama, wazee. Kwa hivyo himizo langu ni kwamba saa hii tunaingia kwenye uchaguzi na saa hii tuko na ukame. Kwa hivyo ukame isiwe sababu ya sisi kugombana, wala uchaguzi isiwe sababu ya sisi kugombana. Tukae kama ndugu, tukae kama watu wa baba mmoja na mama mmoja, sababu sote tumetokana na Adam na Adam ametokana na mchanga. Mwenyezi Mungu anasema kullukum min Adam wa Adam min turab. Kwa ajili hiyo tuwe kitu kimoja, tuwe watu wa moja, tuishi pamoja, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatubariki kwa ile amani yetu ambayo tuko nayo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.